Let's read very fast and very loud. One to go.
Who shall separate us from the love of Christ?
Aha.
Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword?
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Yes, verse 36. Uh-huh.
As it is written, for your sake we are killed all day long.
Yes. Ah. Ah.
We are accounted as sheep for the slaughter.
Verse 37.
Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Mm-hmm. Let's go to verse 35. Amen.
Turudi katika aya 35.
The Bible says who? Somebody say who.
Ni nani?
If the Bible uses who, let me take you back to class.
Maandiko yakisema nani,
Who is among the pronouns that are called interrogative pronouns?
nani ni vielezo vya kuswali.
I wanna give you some other examples of interrogative pronouns. Another one is when, why, where.
Nyingine ya vielezi hivyo ni kama wapi, lini.
But who is used?
Wewe ni nani?
Okay, who is used
Oh, wewe inatumika.
to ask a question when describing, when asking a question concerning a person.
Nani inatumika kuuliza swali kuhusu mtu.
We use who as an interrogative pronoun to begin questions about people.
Tunatumia nani kama kielezi cha kuuliza, kuweza kuuliza watu maswali.
So in this statement, I expected, who shall separate us from the love of Christ? Is it Brian? Is it Alex? Who shall separate us from the love of Christ?
Katika hili sentensi nilitarajia mtu nani huyo atatutenganisha na upendo wa Mungu? Je, ni Brian ama ni nani?
But you must understand the language of the Bible.
Lakini lazima uelewe lugha ya maandiko.
That the scripture personifies things that are not living and objectifies living things.
Maandiko yanafanya hai vitu visivyoishi na kufanya vitu visivyoishi kama vielezo.
Aha. For example, if you read in the book of Psalms, you will see a question such as, what is man?
Kwa mfano, katika kitabu cha Zaburi utapata swali kama binadamu ni nini?
It is like the man is an object.
Ni kama mtu amekuwa kama kitu.
That is objectifying the man. And now in this case, the scripture is personifying tribulation, distress, persecution, famine, and all those.
Na sasa katika maandiko haya, maandiko yanafanya hai ama kuashiria kama mtu mateso, masumbuko na njaa.
But you must understand there is no error, no mistake, no confusion in scripture.
Na lazima uelewe hakuna mchanganyiko katika maandiko.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So when the Bible is asking, who is it tribulation? Is it distress? You must understand these things that are being said here are not just physical things. They are spiritual entities.
Maandiko yakisema ya kwamba huyu ni nani atakaye kutenga mateso, shida na njaa, unapaswa kuelewa hivi vitu vina uhai katika roho.
The things that you see in the physical have an entity backing them in the spirit. That is just a name we give them.
Na hivi vitu ambavyo tunaona kwa dunia ya halisi vina mtu ambaye anavisimamia katika nyanja za kiroho.
So behind tribulation, behind distress, there is a spirit of tribulation.
Kwa hivyo nyuma ya mateso, nyuma ya wasiwasi kuna roho ya mateso na wasiwasi.
Who shall separate us?
Nani atatutenga?
A disease can be a mere disease physically,
Ugonjwa unaweza kuwa ugonjwa kihalisi,
but in the spirit, it is the spirit of gonorrhea.
lakini katika roho ni roho ya gonorea.
Wewe. Ni roho ya kinusuru.
Amen.
Kikitu. Hallelujah. In the spirit is a spirit.
Amen. Kisonono.
Ah, good. It is a spirit in the spirit.
Ni roho katika nyanja za kiroho.
Now, results are effected when there is a backup of a spirit.
Matokeo yanaweza kupatikana palipo na msukumo kutoka kwenye roho.
Whether it's an evil spirit,
Mtu akiwa ni roho,
Whether there is an evil spirit,
Ikiwa kuna roho kihalisi
whether there is the Holy Spirit,
ama kukuwe na Roho Mtakatifu,
results on ground will be affected.
Matokeo yataonekana, yatadhihirishwa.
My brother was drunk some 2 weeks ago.
Ndugu yangu alikuwa amelewa wiki 2 zilizopita.
I am sure it's not the first time he had been trying to stop drinking.
Na najua si mara ya kwanza amejaribu kuacha.
And probably he even tried some principles.
Huenda hata alijaribu kanuni fulani.
He even tried some control.
Alijaribu
But until he met with a higher spirit
kujidhibiti. Lakini akakutana na roho ambaye ana nguvu zaidi,
that addressed the spirit that was binding him.
ambaye alikutana na yule roho ambaye alikuwa anamfunga.
Whatever has been planted by an evil spirit can only be uprooted by the Holy Ghost, not advice.
Chochote kilichopandwa na roho chafu inaweza tu tolewa na Roho Mtakatifu.
Wewe, you must stop advising your brother that is always addicted. No, you need to go higher and summon the Holy Ghost.
Unapaswa kuacha kumshauri yule ambaye amekaa katika ulevi. Unapaswa sasa kumweka ndani ya Roho Mtakatifu.
Poverty that has come by an evil spirit can only go through the Holy Ghost.
Umaskini ambao umekuja kwa roho chafu unaweza toka tu kwa Roho Mtakatifu.
Yeah. I know poverty comes in many ways. I can give you several. You can be lazy and be poor. You can.
Umaskini inakuja na njia nyingi. Unaweza kuwa mzembe kuwa maskini.
There are many things that bring poverty.
Kuna vitu vingi vinaleta umaskini.
Even lacking a plan, you'll be poor. Yeah.
Hata kukosa mpango unaweza kuwa maskini.
But sir, there is a spirit of poverty in the spirit.
Lakini kuna roho katika nyanja za kiroho ya umaskini.
My father used to sleep in the garden watering tomatoes with a torch on the head.
Babangu alikuwa akimwagia nyanya maji akiwa na tochi.
And at that time we are asleep.
Na wakati huo tunalala.
But the man is really hardworking and looking for the tomatoes, watering them, because if he doesn't do that during the night, tomorrow hakuna maji. Amen.
Na alikuwa anafanya hivyo na bidii sana, kwa sababu asipofanya hivyo usiku, mchana hakutakuwa na maji.
And in the morning, he should go to school and teach because he's a teacher.
Na asubuhi inabidi aende shuleni afunze kwa sababu yeye ni mwalimu.
We had a store ya madawa ya kupulizia mimea because he was a horticultural farmer and as well as a teacher.
Tulikuwa na hazina ya dawa kwa sababu alikuwa ni mkulima na pia mwalimu.
If you ask of a man that really worked hard, I will give you my father today.
Ukitaka mtu ambaye alifanya kazi kwa bidii, nitakupatia baba yangu.
Only for the tomatoes to get the ripe, zikiwa tu zimekaribia kukuzaa matunda na kuiva vizuri. Hallelujah. Na pepo ya baridi inakuja inaua hizo zote. Tunafagia zote tunarudi zero. Mapepo ya umasikini.
Spirits of poverty.
Hallelujah.
Hallelujah.
My father had nguruwe.
Babangu alikuwa na nguruwe.
I think they were 90. They 90 of them.
Nadhani zilikuwa 90.
But he was, and if every morning before he go to school,
Na kila asubuhi kabla aende shuleni,
I thank God I was little, sitaki ma stress. But when in that my littleness, hallelujah, that man would run across villages looking for the nguruwe zenye zilivunja chumba.
na huo udogo wangu
Hallelujah.
angetafuta nguruwe ambazo zilivunja,
Chumba naenda. Unajua kwa nyinyi ni matajiri, hallelujah, hizi maneno. So we would suffer, my sister.
tungeteseka.
Hallelujah.
Amen.
And this man was a teacher.
Na huyu mtu alikuwa mwalimu.
But see the wickedness of poverty.
Lakini angalia uovu wa umaskini.
That is not normal. It is not handled by a counselor. It is handled by the Holy Ghost.
Si kawaida, haishughulikiwi na mshauri, inashughulikiwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Have you not seen people that plan forever and never get anything? It is a spirit.
Je, haujaona watu ambao wanapanga kila siku lakini hawafanikiwi? Ni roho.
Who shall separate us?
Nani atatutenga?
The Bible says in the book of Mark, chapter 9, verse 25.
Maandiko anasema Mariko 9:35.
The Bible says Jesus rebuked the unclean spirit.
Maandiko anasema Mungu akamkemea roho mchafu.
When Jesus saw that the people came running together, he rebuked what, church? He rebuked the unclean spirit, saying to it what? Deaf and dumb spirit, I command you, come out of him and enter him no more.
Amen. Mariko 9:25.
Inasema Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, wewe pepo bubu na kiziwi, na kuamuru mtoke, wala usimuingie tena.
Listen, Jesus meets a deaf and dumb person.
Sikiza. Yesu anakutana na bubu.
Amen.
Amen.
Sijui kama wewe si saizi unajua mtu mwenye hasikii hawezi ongea ama sababu hasikii information.
True.
Si ati mdomo inakuwa imefungwa ama ulimi ni mzito, hapana. Ni venye hawezi sikia, hawezi pata information, so hawezi ongea. So he was deaf and dumb.
Kwa hivyo alikuwa kiziwi na bubu.
But he didn't come and touch the ears.
Lakini hakukuja akaguza masikio.
And even if he touched the ears, the ears were not the problem.
Na hata kama angeshika masikio, masikio hayakuwa shida.
What did he address, church?
Alizungumza na nini kanisa?
Wewe, what did he address?
Alizungumza na nini?
Eh?
Ama nani? Amen.
Ali? Si useme vizuri. What did he address? He addressed the unclean spirit.
Alizungumza na yule pepo mchafu.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine kuna malaria ambayo si ya dawa, ni malaria ya kipepo. Hiyo inahitaji ambiwe toka.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
It is a spirit.
Ni roho.
And he came and addressed the spirit.
Na akaja na akaelekeza yule roho.
Sometimes you go to the hospital, there is a woman. The Bible speaks of her. She went to physicians. And the Bible says they drained her finances.
Wakati mwingine tunaenda mahospitali, kuna mwanamke ambao maandiko anasema alienda kwa waganga na wakamaliza pesa zake zote.
Walikuwa waganga kama ni madaktari.
Madaktari bado ni waganga.
Thank you. And when, oh, bado ni waganga. And when Jesus met with this woman,
Na Yesu alipokutana na mwanamke huyu,
the Bible says she got healed by deliverance from that unclean spirit.
maandiko yanasema kwamba alikombolewa kutokana na ile roho.
So, ladies and gentlemen, the eardrum was not the problem.
Na kwa hivyo wapendwa, masikio hayakuwa shida.
The problem was the spirit.
Shida ilikuwa ni ile roho chafu.
And in the name of Jesus, that spirit that is sitting on you, let it die by fire.
Na katika jina la Yesu, hiyo roho ambayo imekukalia ife kwa moto.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Please, the matters of faith don't need your reasoning.
Katika mambo ya imani haihitaji mawazo yako.
You just need to believe it is so.
Unaamini tu ni hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That addiction dies by fire.
Hiyo mazoea inakufa kwa moto.
I said that addiction dies by fire.
Nasema hiyo tabia ya mazoea inakufa kwa moto.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says in the book of Zechariah chapter 4,
Maandiko yanasema katika kitabu cha Zekaria 4 kuanzia 6 hadi 7,
verse 6 and to 7, this is the man of God called Zerubbabel.
huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Zerubabeli.
Zerubbabel say, this is the word of the Lord that came to Zerubbabel.
Haya ni maneno ya Mungu yaliyomjia Zerubabeli.
Sikiza, hii ni unaweza ita mtoto wako hiyo jina. It's a powerful one. Zerubbabel, kitu mzito. Amen.
Amen.
The Zerubbabel was told, not by might, nor by power, but by what? Saith the Lord of hosts.
Zerubabeli aliambiwa kwamba si kwa nguvu, not by power, si kwa nguvu wala mamlaka, ila ni kwa Roho Mtakatifu.
Zerubbabel was having a mountain before him.
Zerubabeli alikuwa na mlima mbele yake.
But listen, see, now let's read this scripture. One to go.
Who are you?
Let's stop there. Is mountain a man?
No.
Is mountain a person?
No.
Is mountain a living thing?
No.
This mountain was not physical, it was spiritual.
Mlima huo haukuwa wa halisi, ulikuwa wa kiroho.
And that is why the Bible says it is not by might, it is not by power. A spirit can only go by the Spirit of God.
Na ndio maana maandiko yanasema si kwa nguvu wala kwa mamlaka, roho inaweza tuenda kwa kupitia Roho Mtakatifu.
So this spirit, in fact, there was nothing, haikuwa mountain, ilikuwa kujenga temple, but it was spiritual.
Ilikuwa ya kiroho, ilikuwa ni kujenga hekalu.
Spirit handles spirit.
Roho inapambana na roho.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And if you read verse 9 of this scripture, and the Bible says, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this temple.
Na ukisoma aya ya 9, maandiko yanasema mikono ya Zerubabeli yameweka msingi wa hekalu hii.
His shall also finish it.
Mkono wake pia utaumaliza.
Alafu mtajua nini? Hamutajua ati alisoma, hapana. Hamutajua yeye ni amezaliwa kwa matajiri, hapana. Sababu ni Mungu amemsaidia. Mungu ni roho. Maandiko inasema you will know that the Lord of hosts has sent me to you.
Na maandiko yanasema ya kwamba mtajua Baba mwenye nguvu zote amenituma mimi kwenu.
I declare whatever you start this year, you will finish in the name of Jesus.
Ninatangaza chochote utakachoanza mwaka huu utamaliza katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know there are many good starters, but some are very poor finishers.
Najua watu wengi huanza lakini watu wachache sana humaliza.
You didn't enter that relationship for it to break.
Haukuingia katika uhusiano huo ili uvunjike.
Wewe ndugu, wewe umeshinda ukivunja roho za watu, hii sasa hutavuja. Kwa jina la Yesu tunakufungia ndani. Amen.
Amen.
Sema amen. Our sisters cannot serve God well because of you.
Dada zetu hawezi tumikia Mungu vizuri kwa ajili yako.
Breaking every heart carelessly. Who are you?
Unavunja kila roho bila kujali.
In the name of Jesus, that one will itakaa.
Katika jina la Yesu hiyo itadumu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
The hands of Zerubbabel have laid the foundation. If you lay the foundation, your hands will also finish it.
Mikono ya Zerubabeli iliweka misingi. Ukiweka misingi utamaliza.
Ndugu hata Hallelujah.
Glory.
Who shall separate us from the love?
Nani atatutenga na upendo?
Romans 8:35.
Warumi 8:35.
Romans 8:35 says, who shall separate us from the love of Christ?
Maandiko yanasema, nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
You must know that separation from love is very painful.
Unajua kwamba kutenganishwa na upendo ni uchungu.
Amen. If a child today tells you hakupendi,
Mtoto wako leo akikwambia
katoto tu, katoto kakwambia sikupendi, I don't love you. Let's say your niece or your nephew.
mtoto tu akwambia, mtoto wa dada yako ama ndugu yako akwambia akupendi.
Amen.
Amen.
Na akupe valid reason ya kutokupenda, akwambie because of the way you talk. Amen.
Akwambia hata ni kwa sababu ya vile unaongea.
That child might seem not reasoning, lakini it will prick you. You will not feel good. Amen.
Huyo mtoto labda anaweza kaa ni kama afikiri, lakini itakuuma.
Even if it's a kid, you still feel that why, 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 why? Utaanza kukatafuta kukanini. Okay, saizi Marvelous sababu unamshikashikaga wakati amekukubali na hajalia, sababu Marvelous na yeye ni moto. Amen. Wakati umemshika na amekosa kulia, unasikianga aje?
Vizuri sana.
Hadi unasema ni vile uko rohoni, si ati ni rohoni ndugu yangu, ni favor ya Bwana. Amen.
Amen.
If anyone is separated from love, there is pain.
Mtu yeyote akitenganishwa na upendo kuna uchungu.
Now there are two kinds of love. There is the love of man and there is the love of Christ.
Kuna upendo mara mbili, upendo wa Mungu na upendo wa binadamu.
The love of Christ is different from the love of man.
Upendo wa Kristo ni tofauti na upendo wa binadamu.
A believer should possess the love of Christ, not the love of man.
Muumini anapaswa kuwa na upendo wa Kristo, si upendo wa binadamu.
It is that kind of love that even if whatever happens to you, we still love you.
Ni upendo ambao chochote kikufanyikie, nini kikufanyikie, bado tunakupenda tu.
It is sad that in church, many places, the body of Christ, we have people that have only the love of man.
Imejulikana ya kwamba katika kanisa watu wengi wako tu na upendo ya binadamu.
It is a love that is not connect. It is not pure. It is connected to something. Amen.
Ni upendo ambao si halisi, si ya ukweli, imeunganika na kitu.
We don't even love you because probably you are you. We love you because of what you offer.
Huenda hata hatukupendi kwa sababu ya wewe, tunakupenda kwa kile unatupea.
Hiyo ni disaster. We should not have a reason for loving you. If there is a reason for loving you, that is not love from Christ.
Hatupaswi kukupenda kwa sababu ya kijisababu fulani. Kama tunakupenda kwa sababu ya kitu, inamaanisha kwamba hatujakupenda na upendo wa Kristo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Whether you are our chairman or not,
Ukuwe ni mwenyekiti wetu au la,
whether you are blessed or not, whether you are lifted or not,
uwe umebarikiwa ama sivyo, uwe uko na talanta ama una.
our love should not be altered by the situation. Ati sababu mimi ni kafupi, wewe, you should love me the way I am in Jesus' name. Amen.
Amen.
That's how I know my wife loves me, the love of Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the love of Christ has no conditions.
Upendo wa Kristo hauna vijisababu.
Any love that is connected to a reason, the day that reason dies, that love dies.
Upendo ambao umeunganika na sababu, ile, siku ile hiyo sababu itaisha, upendo huo utaisha.
Hiyo ndio upendo ya wanasiasa, wanapendana wakati kuna gain. Wakati hakuna gain, you are my enemy. Amen.
Amen.
Na msikuwe ma politicians, hii kanisa ni ya believers, sio ya wanasiasa wewe. Amen. Kwa jina la Yesu. The Bible says, who shall separate us from the love of Christ?
Maandiko yanasema nani atatutenga na upendo wa Kristo?
Hallelujah. And the Bible says, shall tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, uchi.
Hallelujah.
Hata mtu akiwa aje tunampenda. Wewe, nakedness iko hapo, amen.
Amen. Amen.
Tunampenda hivyo sisi, amen. Nini? And peril or sword. And verse 37, 37, sir. Let's jump to verse 37 after saying, okay.
Maandiko
Give us that verse in NIV or any other version.
tupatie kwa tafsiri ya NIV.
We are speaking of being more than conquerors. More.
Tunazungumzia kuwa zaidi ya washindi, zaidi.
Let's read that first word. Let's say it well.
La.
Loudly.
No.
Being more than a conqueror begins with contention.
Kukua zaidi ya mshindi inaanza na contention.
Unakataa kabisa.
Unakataa.
Unakataa tribulation.
Unakataa mateso.
Unakataa disaster.
Amen.
Unakataa hiyo sword na hizo distress.
Amen.
And you say no. A sharp one.
Unasema la.
Usiseme no ya kiregerege. Unasema sharp no. No. Amen.
Unasema no ya kumaanisha la.
A no that is heavy.
Amen.
You know, one of the hard things with believers is to say no, by the way.
Unajua kitu kigumu na waumini ni kusema la.
Amen. We want to sugarcoat.
Amen.
It is not ni no. Ni no, ni no.
Tunataka kupapasa kama ni la ni la.
It's a no. I was teaching a brother to be speaking the truth.
Nilikuwa nafundisha ndugu fulani kusema ukweli.
Hallelujah. Na nilikuwa ninamwambia sasa you are already almost wewe umeenda kimiaka.
Amen. Amen.
Amen. Sasa umeenda kimiaka, hata ukisema ukweli nani atakucharaza?
Amen.
Can someone cane you because of speaking the truth?
Kuna mtu anaweza kuchapa kwa sababu ya kusema ukweli?
Amen.
Amen.
Hiyo kudanganya ni kutokujua kusema no. Amen. And the Bible says, no, in all these things we are more than conquerors.
Maandiko yanasema la, lakini kwa mambo haya yote tunashinda, namna zaidi ya kushinda.
Every believer is in a school, is in the school of Teacher Grace.
Waumini wote tuko chini ya mwalimu aitwaye Neema.
Hey. She is always teaching us to say no.
Kila wakati anatufunza kusema la.
And when we pass the exam, she takes us to the next class. Na hiyo pia ni ya kusema no.
Na tukipita mtihani anatupeleka katika darasa ingine, na hiyo pia ni ya kusema la.
Ukitoka class ya Neema ya kusema no to secular music, anakutoa secular music, unaenda kwa kusema no nini? Bad company, anakutoa hapo. Lakini wakati lazima ujue kusema no. Let's go to the book of Titus 2:11
Katika kitabu cha Tito
and verse 12. The Bible says, Titus 2 verse 11 to 12.
2:12.
Okay, the Bible says that the grace of God,
Maandiko yanasema ya kwamba neema ya Mungu,
the grace of who? The grace of God that brings salvation has appeared to all men. Let us see what this grace of God does to us. Verse 12.
hii neema ya Mungu ambayo imedhihirika inatufanyia nini?
What does it do? Fika hapo tu. It teaches us to say no because you are unlearned in saying no.
Inatufunza kusema la kwa sababu hatuna masomo katika kusema la.
Hujasoma. Hii haufunzwi darasani. Hii ni neema ya Mungu inakuambiaga sema no.
Amen.
Amen.
Ni neema ya Mungu inakufunza kusema la.
Do you know what made you not to drink in December? Na hata kama ulikunywa, you are back in church. The Bible says that grace of God taught you to say no.
Maandiko yanasema hiyo neema ya Mungu ilikufunza kusema la.
No to ungodliness.
La kwa vitu visivyo vya kiungu, tamaa za kidunia,
No to worldly passions. It also teaches you to live with self-control.
ili kuishi maisha ya kiasi.
That same grace teaches you to live upright and godly lives in these present wicked, perilous times.
Inakufunza utaua katika ulimwengu huu wa sasa.
So being more than a conqueror begins with a sharp no. Say no.
Kukua zaidi ya mshindi inaanza na kusema la, la.
A sharp one. Say no. Sasa unakosa kusema na ni mimi ninakuona. Si useme tu ndugu tukue na amani na wewe. Sema no.
A sharp one in Jesus' name.
La.
And may the Lord teach you to say no.
Katika jina la Yesu. Na Mungu akakufunze kusema la.
Wewe useme no hata kwa wamama wa ploti ambao wanakuharibu akili.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe ni muumini unakaa na people of plot wenye hawajaokoka.
Amen.
What are you doing with non-believers? Na Biblia imetukanya. Say no.
Unafanya nini na wasioamini na maandiko yametukana?
Even your company, you should say no.
Sema la. Hata wale ambao wako karibu na wewe unapaswa kusema la.
Hallelujah.
Amen.
But if you are there and they are very comfortable speaking everything, speaking, addressing their husbands.
Na ukiwa pale na unafurahia tu wakizungumzia mabwana zao, utukufu kwa Mungu.
Glory to Jesus. The grace of God teaches us to say no to ungodliness.
Neema ya Mungu inatufunza kusema la kwa dhambi.
If you cannot say no to your flesh, your yes to God will be weak.
Ukishindwa kusema la kwa mwili wako, ndio yako kwa Mungu itakuwa haina nguvu.
Your future is not destroyed by what you don't have, but by what you fail to refuse.
Hatima yako haiharibiwi na kile ambacho hauna, inaharibiwa na kile umekataa kukataa.
Every strong yes in God is guarded by a disciplined no.
Kila ndio ndani ya Mungu inatunzwa na nidhamu ya la.
Grace empowers restraint, not compromise.
Neema inaweza kutia nguvu ukiasi, si kukubaliana.
Say no early and you won't need deliverance later.
Sema la mapema na utahitaji kukombolewa hapo mbele.
Amen.
Amen.
Say no early, you won't need deliverance later.
Sema la mapema, hautahitaji kukombolewa huko mbele.
Ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe nani? Ndugu yangu huyu napenda huyu kijana huko nyuma huyu. Huyu kijana mrefu anataka kuwa askari.
Mwenye anajificha.
Amen.
Amen.
Douglas. You must say no early.
Amen. Lazima useme la mapema.
Hallelujah. We must teach ourselves to say no early.
Amen.
The man of God was telling us about how the system is corrupt, of how people can steal mafuta ya gari. But let me tell you, it is when you say no early, it even conditions your mind. You say no early, amen.
Ukisema la mapema inafanya hata mawazo yako yanalainishwa.
And the Bible says, Romans 37 verse 37 inasema,
Na maandiko yanasema Warumi hiyo aya 37,
we are more than conquerors.
naam, si tumeshinda zaidi ya washindi.
Glory to Jesus.
Amen.
Kayaba. We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
We are not conquerors, we are more.
Sisi si washindi, sisi ni zaidi ya washindi.
A conqueror fights, wins, and receives the crown.
Mshindi anapigana na anashinda na anapewa taji.
That is a conqueror.
Huo ndo mshindi.
But a more than a conqueror
Lakini zaidi ya mshindi anapokea taji alafu anaenda kupigana katika ushindi.
receives the crown and goes to fight in victory. Ni kama tukienda, ni kama tuende elections za Uganda.
Amen.
Kalabazagayanda. Amen. Sasa more than huku conqueror ni Kenya, amen. Lakini more than conqueror ni mtu ambaye cheti tunamwambia Musaba, Museveni, you are the winner. Go and take the you we make you the winner before we go to elections.
Tunakufanya mshindi kabla ufikie uchaguzi.
That is the definition of more than a conqueror.
Hiyo sasa ndio zaidi ya mshindi.
So we are only going to, it's not like we, ni vile tu hatuwezi kosa kufanya uchaguzi for diplomacy.
Ni lazima tu tufanye uchaguzi, lakini
That is called more than a conqueror.
hiyo inaitwa zaidi ya mshindi.
We thank God for Mzee, amen. Glory to Jesus.
Amen.
Now, to be more than a conqueror in this year, very fast.
Kukua zaidi ya mshindi mwaka huu kwa upesi.
Number one, plan, plan, plan.
Ya kwanza, jipange, jipange.
Panga. Siwaambie jirani panga.
Jipange.
Najua hupendi kupanga, kwanza sisi wa kiroho hatupendi mtaratara, especially me, amen.
Amen.
Lakini panga, plan.
Panga.
Siseme plan.
Plan.
Najua pengine hata una mpango unashindwa sasa hizo ndizo nini? Hii sasa ni ile ya kiroho. Sasa kwanza ukiwa na roho ndio unapanga vizuri zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Faith demands a plan.
Imani inataka mpango.
Planning is the highest expression of faith in God.
Mpango, kupanga ni ishara ama dhahiri ya imani.
Sitaki kuuliza kama uko na mpango juu ninajua iko kwa roho. Sisemi hiyo ya roho. Ninasema ile imewekwa kwa down, a written, a tangible plan.
Mpango unaoweza kushikika ambao umeandika.
Amen.
Amen.
Planning is the highest expression of faith in God.
Kupanga ndio kudhihirisha imani kwa hali ya juu.
Why? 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 Why is it a high form of faith?
Kwa nini ni ishara kubwa ya imani?
Because if you believe it, if you believe something, you will plan for it.
Kwa sababu ukiamini kitu utaipangia.
If I believe I'll become a millionaire, the one that we are becoming, amen.
Nikiamini nitakuwa milionea jinsi najua nitakuwa,
The thing that will show that I so much believe
kile ambacho kitaonyesha ya kwamba kweli ninaamini kabisa ni mpango ambao nitaweka.
is the plan that I laid down. It is the highest expression of faith.
Ndio kudhihirisha imani kwa hali ya juu.
Glory to God.
Amen.
Planning is the act of capturing God's will for your life.
Kupanga ni ile hali ya kuweka chini mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Planning pulls promises out of eternity into time.
Kupanga inatoa ahadi kutoka kwa umilele ili ikuje katika nyakati zetu.
Hallelujah.
Amen.
Planning documents vision.
Kupanga kunaweka chini maoni.
Wewe panga. Amen.
Amen. Hallelujah.
Planning documents vision.
Kupanga kunaweka chini maoni.
God is the greatest planner.
Mungu ndio mpangaji mkuu.
Ephesians 1:4, the plan of redemption was orchestrated before the foundations of the world.
Waefeso 1:4 inasema mipango ya ukombozi ilifanywa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
God loved us and chose us in no, go. Oh, even before he made what? The world. That is plan.
Kwa maana alituchagua katika yeye kabla kuumbwa ulimwengu.
Can you imagine? He chose us.
Amen.
So we are only working in the plan that was already orchestrated by God.
Kwa hivyo sasa hivi tunatembea tu katika mpango ambao tayari ulishafanywa na Mungu.
Amen.
Amen.
If your plans for last year failed, imitate God. What did he do when his plan failed? He made other plans.
Ikiwa mipango zako zitashindwa, angalia jinsi ambavyo Mungu alifanya. Wakati mpango wake haukufanya kazi, alifanya mpango mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Are you the first one to fail? No.
Wewe ndio wa kwanza kushindwa? Hapana.
God had projects that ziligonga mwamba. Amen.
Mungu alikuwa na mipango ambayo haikufanyika.
Are you there in the days of Noah?
Ulikuwa katika nyakati za Noa.
Uone Mungu akiharibu kampango kote aanze upya. Amen.
Amen.
And yet you are there sticking with the captivity of last year. No.
Na unakaa na ufungo wa mwaka uliopita. La.
If it didn't work, you will plan again.
Kama haikufanya kazi utapanga tena.
Oh yeah, that is how to be a conqueror. Amen.
Hivyo ndivyo unakuwa mshindi zaidi.
More. Even if it will not work, you will still plan again.
Hata kama haitafanya kazi tutapanga tena.
Hallelujah.
Amen.
If you don't have a plan, you can never. Okay, where are we? If you don't have a plan, you can never change your plans.
Ikiwa hauna mpango hautawahi badilisha mipango.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Proverbs 16 verse 3,
Maandiko yanasema Methali 16:3,
commit your ways to the Lord, and he will establish.
kabidhi njia zako kwake Mungu na atathibitisha.
Can we read this? Commit your actions to the Lord and your plans will succeed.
Mkabidhi Bwana lolote ufanyalo na mipango yako itafanikiwa.
If you don't have a plan, what will you commit to God?
Ikiwa hauna mpango utampatia Mungu nini?
So you need a plan, sir.
Unahitaji mpango.
You need a plan for your vision.
Unahitaji mpango wa maoni yako.
For 2 years, you need a plan even for 15 years.
Kwa miaka 2 ama hata kwa miaka 15 unahitaji mpango.
Mimi mtu nimesikia akihubiri akisema ati anajua kile hata mpango yake iko imefika 2036.
Amen.
2036 hiyo ndio sasa hapo mkitoka 2036 ndio mnaanza kuongea. If you want him, amen.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
That is a man that is busy, amen.
Huu ni mtu ambaye ako na shughuli.
He is still finding time to plan.
Bado anapata wakati wa kupanga.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
If you don't have a plan, you can never change your plans.
Kama hauna mpango, hauwezi badilisha mipangilio.
God can change his plans, but he cannot change his purpose.
Mungu anaweza badilisha mipango yake, lakini hawezi badilisha kusudi lake.
Glory to God.
Amen.
If you are, if you, one of the things you can't change is your purpose, but your plans you can change.
Kitu ambacho huwezi badilisha ni kusudi lako, lakini mipango unaweza badilisha.
Plans are changeable, but not your purpose.
Mipango yanaweza badilika, lakini sio kusudi.
If God created you to be an engineer, it is final.
Kama Mungu alikuumba uwe mhandisi, ni hivyo.
But let me tell you something.
Lakini acha nikwambie,
He created you to be an engineer,
alikufanya uwe mhandisi,
But the plans are not his. The Bible says
Maandiko anasema kwamba
the plans of the mind belong to who?
mipango ya akili ni za nani?
Belongs to man. It is us to plan.
Ni ya binadamu. Ni sisi tupange.
Ah, yeah.
Amen.
But the Bible says the answer of the tongue comes from God.
Ya kwamba jibu la kinywa linatoka kwa Mungu.
So it is my plan that God looks to answer.
Ni mpango wangu ambao Mungu anaangalia ili ajibu.
Hey, amen.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Not fulfilling your plan does not mean you are out of God's will.
Kukosa kufuata mpango wako si kwamba uko nje ya mapenzi ya Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Luke chapter 14, another verse we were reading here, verse 28. Luke 14, verse 28. We see of a builder.
Luka 14 48 tunaona mjenzi.
Now the Bible says, ati nani huyo anaweza anza mjengo? Wewe ulianza mjengo yako lini? Pengine hata ushaianza kuijenga. Lakini did you first sit to plan? Because building without first calculating the cost, that is plan.
Je, ushaijenga? Na inawezekana uanze kujenga bila kufanya mpangilio.
Amen.
Amen.
Can you give us another version maybe in KJV? The Bible says, he does who does not sit down. Many, many of us need to first sit down this year. The year is still young.
Wengi wetu tunahitaji kwanza kukaa chini. Mwaka bado ni mchanga.
Amen. Does not sit down.
Ni nani miongoni mwenyu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini
Count and you count the cost.
na kufanya makisio ya gharama?
Hallelujah. I don't know whether you know hii parable Yesu alikuwa anaipeana kwa nini.
Amen.
Unajua alikuwa anaipeana kwa nini?
Do you know why he was saying this?
Akiwaambia vile wanafaa kucount cost ya vile wanapaswa kumfuata. If you read in verse 20 huko chini, verse 33.
33.
Amen. Maandiko inasema, unaona hivyo hivyo tu huyo mtu alipanga nyumba kabla apange. Maandiko inasema, likewise whoever does not forsake all
Vivyo hivyo yeyote miongoni mwenyu ambaye haezi kuacha vyote
that he has cannot be my disciple.
vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
So what is it saying in essence,
Kile ambacho anasema kihalisi,
when you make your plan,
ukifanya mipango yako,
leave all that you have and you are doing for the sake of that plan.
wacha vyote ambao unafanya na unavyo kwa ajili ya mpangilio huo.
Give up all for the plan.
Acha yote kwa ajili ya mpango.
Be willing to die for what you are living for.
Kuwa radhi kufa kwa kile ambacho unakiishia.
Exodus 26 verse 30.
Kutoka 36:30.
The Bible says, set up the tabernacle according to the plan, according to the plan.
Waliambiwa kwamba waeke tabanakeli kulingana na mpango.
This is Moses being spoken to.
Huyu ni Musa akizungumziwa.
God will not give you a building. God will give you a plan. The Bible says, God did not give Moses a building. He gave him a plan, a plan, a pattern.
Mungu hakumpatia jengo, alimpatia mpango.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio tunapokea kwa Mungu. Amen.
Ndivyo tunapokea.
Mungu akupee mpango hii mwaka katika jina la Yesu.
Amen.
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 The plan which you are shown, hiyo ndio hiyo ndio itaexhibitiwa hapa. Amen.
Mfano ulioonyeshwa ndio ambao utadhihirisha.
Planning is your responsibility, my brother.
Kupanga ni jukumu lako.
Hey, glory to God.
Amen.
Okay, let's not go deeper for the sake of time. Number 2, pray.
Ya pili, kuomba.
Okay, before we go to pray, let's see Proverbs 16:9.
Tuone Methali 16:9.
Proverbs 16:9.
Methali,
The Bible says, a man's heart plans what?
maandiko yanasema,
His way, but the Lord directs his steps.
moyo wa mtu hufikiria njia yake, bali Bwana huelekeza hatua zake.
Kalabada. If then you don't have any plan, what will the Lord direct? What will the Lord steer? What will the Lord correct? You need to have a plan so that the Lord can tell you this and this, remove, let's go with this. Because you have laid it. The heart, a man's heart plans. Planning yako. The Lord will direct your steps.
Kama hauna mpango, Mungu atakuelekeza aje, atakuendesha aje, ama atakurekebisha aje?
Number 2 is pray, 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 pray.
Ya pili, omba.
First Thessalonians chapter 5 verse 17. The Bible says, pray without ceasing.
Wathesalonike,
Omba.
maandiko anasema omba bila kukoma.
Amen.
Amen.
Revival begins when prayer refuses to quit.
Uvivio unaanza wakati ambapo watu wanakataa kuacha kuomba.
Revival in family, in anywhere, business. Revival begins when prayer refuses to quit. Don't quit. Pray. Pray for that wife.
Uvivio huanza.
Pray for those children.
Ombea watoto hao, mke huyo.
Pray for that family.
Ombea hiyo familia.
Revival is birthed when believers pray like they mean it.
Uvivio unaanza wakati waumini wanaomba wakimaanisha.
Prayer is the seed, revival is the harvest.
Maombi ni uvivio ni
Revival is not a program, it is the natural result of prayer.
si kwamba ni mpango fulani, ni matokeo ya maombi.
Prayer is not preparing for battle, it is battle itself.
Maombi si kujitayarisha kwa ajili ya vita, ni vita vyenyewe.
If you will be more than a conqueror this year, say, I will pray.
Kama utakuwa zaidi ya mshindi, sema nitaomba.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Number 3, which is the last one, it is plant.
Ya tatu ya mwisho ni
Panda.
kupanda.
Aye, glory.
Glory.
The Bible says, Acts chapter 20, is this that verse 35?
Matendo ya Mitume 20:35.
It is more blessed to give than to receive.
Imebarikiwa zaidi kupeana kuzidi kupokea.
Hallelujah.
Amen.
Hey, that last portion inasema, it is more blessed to give than to receive.
Maana ni heri kutoa kuliko kupokea.
Glory to God.
Amen.
Proverbs chapter 11, verse 24 to 25. Let's take that scripture so that we can.
Methali
11:24.
11:24.
Let's read this scripture.
Tusome maandiko haya.
Can we read it one to go?
Tusome pamoja.
Verse 25. Glory to God. Let me beseech you, ladies and gentlemen.
Maandiko yanasema, acha niwaombe wapendwa.
There is no one that is too poor to give, and there is no one that is too rich to receive.
Na hakuna mtu ambaye ni maskini sana hawezi toa, na hakuna mtu ambaye ni tajiri sana hawezi pokea.
Stop saying you don't have.
Wacha kusema hauna.
Maana utaishi kwa hiyo maskini kwa muda.
You will live in poverty.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko hiyo verse 24 imesema.
Aya 24 inasema.
Unajua sisi tunaishi kwa maandiko, hatuishi kwa constitution ya Kenya. Hiyo ni ya mwili, lakini hii ndio yetu inatusaidia.
Amen.
Maandiko inasema kuna mmoja mwenye anaskata.
Amen.
Unajua kuskata ni nini? Asubuhi nimepeana hii, jioni nimepeana, nimepeana, nimepeana. Maandiko inasema there is one who scatters, na badala aishe ana increase zaidi. Na kuna yule mwingine anasema we, hii ni January. Who told you this is January? Kwani hii mwezi kwani ni ya green, zingine ni za yellow? There is one who withholds more than is right.
Mwingine huzuia.
More than is right, hata tithe. Amen.
Amen.
But it leads to poverty.
Lakini huwa maskini.
Glory to Jesus.
Amen.
For the sake of our time, we want to make a prayer this afternoon.
Kwa sababu ya muda, tunataka kufanya ombi ya dhuhuri ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We want to make a prayer this evening, this afternoon.
Tunataka kufanya ombi ya dhuhuri ya leo
One is that anything that is spiritual, that is spiritually an error in my life.
kwamba chochote ambacho kiroho ni makosa katika maisha yangu,
Is it something that our dad was telling us yesterday when we were in prayers, things that only the Spirit of God can settle.
vitu ambavyo ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza vituliza.
Holy Ghost, arise and let it be settled.
Roho Mtakatifu inuka na vikatulia.
Amen.
Haleluya.
The other prayer we are going to pray is that I am a planner by fire.
Ombi lingine ambayo tutafanya ni kwamba mimi ni mpangaji katika jina la Yesu.
Leo mwende mketi na huyo bwanako, mukae hivyo tu. Amen.
Amen.
Mwende mpange katika jina la Yesu. Mungu awapee neema, sababu najua mastori ndizo mingi mkiingia kwa nyumba, lakini Mungu si awapee neema ya kupanga.
Amen.
Na hata sio kupanga tu, Mungu awasaidie kutimiza na kuiombea.
Amen.
And then we will pray another third prayer.
Alafu tuombe tena ombi la tatu.
That I am a giver in Jesus' name.
Mimi ni mtoaji katika jina la Yesu.
I refuse stinginess in all means.
Nakataa uchoyo kwa njia zote.
Amen.
Amen.
If you believe you are a millionaire, say amen.
Ukiamini we ni milionea, sema amina.
If you believe you are a millionaire, give your neighbor something.
Ukiamini we ni milionea, patia jirani kitu.
Amen, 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 amen. Hold, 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 hold. Naona mwingine amepeana high five. Amen.
Haya.
Now listen.
Sikiza.
We must carry a mentality of giving. Si ukisikia jirani apewe kitu unasema sie ndiye jirani si anipe. Wewe hata wewe ni jirani, peana. Amen. So we must declare it with all means.
Amen. Lazima tuitangaze kwa njia zote.
Lazima tutajirike.
Iwe isiwe.
Amen.
Amen. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nabii ambaye hana pesa anaonekana kama mchawi.
In Jesus name.
Mimi sitaki kuwa hivyo kwa jina la Yesu. Mimi najua manabii wengi sana kwetu very, very powerful.
Amen.
They see in the spirit. Lakini ndugu venye ukimwangalia unapotea. Sababu anointing yake inakaa annoyance. Hallelujah. So we need to make those prayers. Shall we be upstanding kindly in the name of Jesus?
Tunataka kufanya maombi hayo, tuinuke katika jina la Yesu.
We are making all of them. Just tell the Lord that I am any error in my life, anything that is not of you, flush it out. Father, make me up, help me to pray.
Mwambie Bwana chochote ambacho si chako niondoe.
Make me a prayer machine.
Nisaidie kuomba, nisaidie kuomba.
Tell the Lord, make me a planner and make me a planter.
Mwambie nisaidie kuwa mpangaji. Nifanye pia mpandaji.
Make me a prayerful man.
Nifanye mtu anayependa kuomba.
Make me a planner.
Nifanye mtu mpangaji, nifanye mpandaji.
Make me a planter. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Holy Ghost, that is our prayer, that you make us, we will be more than conquerors.
Roho Mtakatifu, hilo ndilo ombi letu, ya kwamba ukatufanye tuweze tuwe zaidi ya washindi katika jina la Yesu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu, katika wito zetu, katika pahali petu pa makazi, katika yote tuyafanyayo, katika familia zetu, tutakuwa zaidi ya washindi.
In the name of Jesus, in our marital lives, in our businesses, in our ministry, in our callings, in our dwellings, in our dealings, in our extended families, we will be more than conquerors. Katapa. Are you praying that prayer, Sali?
Je, unaomba hilo ombi katika jina la Yesu?
In the name of Jesus, I refuse to be stingy.
Ninakataa kuwa mchoyo.
I refuse to be stingy.
Nakataa kuwa mchoyo.
I am a prayer machine. I am a planner.
Haleluya. Mimi ni mwombaji, mimi ni mpangaji.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Anything that is not of God in my system, oh God, arise and let it be scattered.
Chochote kisicho cha Mungu katika maisha yangu, ee Bwana inuka na acha ikatawanyike katika jina la Yesu.
Somebody made that prayer. Zatosa, Zada Kapali, Ezeke Palasozaga, Rata Kapali, Ezepalataka, Lindo Zakatukosa, Lebebebeleke Sada, Rato Kosiakai, Ailimana Sulabada, Kaimana Sukaba Leke, Rendo Rosata Kapalata, Lepepepela Sadai, Azadaba Sata Kapaladosa, Aimakatosa Kapalatiza.
Fanya hilo ombi. Rema satayara bosele kayana mase. Reka pasele kana masela mande rebo sataya. Everything inside of me that is not of you, oh God, die in the name of Jesus.
In the mighty name of the Lord, it is our prayer today that our Master and our Maker, you are helping us where we are weak. Aratazokaya. Even when we are unable to pray, Master, may you quicken us. Where we have no plans, may you give us the wisdom. In the name of Jesus. Oh, where we need you, may you be our guide and our leader. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina la Yesu.
let us give a clap offering for our brother for that powerful word this morning.
Tuweze tukatoa sadaka ya makofi kwa ndugu yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Bible is very clear on things that we need to do.
Maandiko yako wazi kwa vitu ambavyo tunapaswa kufanya.
Our theme of the year is we are more than the conqueror.
Maandiko yetu, mada yetu ya mwaka ni kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
We can only be the conquerors if we follow the principles that God has laid down for our lives.
Tunaweza tu kuwa zaidi ya washindi ikiwa tutafuata kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya maisha yetu.
In this church, we say that we shall never coerce people into giving to the work of God.
Katika hili kanisa tulisema hatutasukuma mtu katika kazi ya Mungu.
But the principles of God commands us that we should give for us to receive.
Lakini kanuni za Mungu zinatufunza kwamba tunapaswa kutoa ili tupokee.
The Bible tells us, bring into the storehouse of the Lord,
Maandiko yanasema leteni katika ghala la Bwana,
and you will release the blessings that you'll have nowhere to keep them.
ya kwamba ataachilia baraka ambazo hutakuwa na pahali pa kuziweka.
As we embark on this year, let us teach ourselves into giving into the work of God,
Tukiingia mwaka huu tujifunze kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu,
and God is going to bless us beyond the measure.
na Mungu atatubariki zaidi ya kiwango.
Yesterday, we learned, as we are praying, we learned that the principles of God
Tulipokuwa tukiomba tulijifunza ya kwamba kanuni za Mungu
You cannot go to Mombasa by going towards Kisumu.
Huwezi enda Mombasa ukienda njia ya Kisumu.
The principle says that you follow Mombasa Road,
Kanuni inasema upitie Mombasa Road,
Mtito Andei, Voi, then to Mombasa.
Mtito Andei, Voi, alafu ufike Mombasa.
If your intention is to go to Mombasa and you go to Nakuru, Kisumu,
Kama ulikuwa unapaswa kwenda Mombasa na upitie Kisumu, Nakuru,
eventually you may reach Mombasa, but you'll have gone a very long way.
utafika huenda, lakini utakuwa umepitia njia refu sana.
So let's teach ourselves to follow the principles of God, and He's going to bless us.
Na kwa hivyo tujifunze kufuata kanuni za Mungu na atatubariki.
If the principle of God says that let's honor our parents so that our days be increased on earth, let's do exactly that.
Ikiwa maandiko yanatuambia tuheshimu wazazi wetu ili siku zetu ziwe nyingi katika ulimwengu, tufanye tu hivyo.
We cannot be conquerors when we don't follow the principles of God.
Hatuwezi kuwa zaidi ya washindi kama hatufuati kanuni za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I've listened to my brother when he was giving his testimony, and I've been touched.
Nimesikiza ndugu yangu akitoa ushuhuda wake na nimeguzwa.
You know, the devil, the kind of damage you do into the devil's kingdom,
Ile uharibifu ambao unapitia katika ufalme wa adui
you normally retaliate.
huwa anairudisha.
And that's why I'm saying that we should be praying for your pastors.
Na ndio maana nasema tunapaswa kuombea watumishi wa Mungu.
At his congregation which he was ministering to in Narok, if they stood with them, maybe the things that gotten into him wouldn't have fallen him.
Huenda kama wangekuwa wanamwombea vitu ambavyo vilimpata havingempata.
Bwana asifiwe.
Amen.
As we pray, let's learn to pray for our pastors.
Hata tukiomba tujifunze kuombea watumishi wa Mungu kati yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's time to give.
Ni wakati wa kutoa.
Those who are giving electronically, the number is there.
Wale ambao wanatoa kwa njia ya simu, nambari iko pale.
So if you are ready, let us pray for our offering.
Ikiwa tuko tayari tuweze kuombea sadaka yetu.
Father, in the name of Jesus Christ, we come before you this afternoon with a part of what you have blessed us with, Jehovah. It is you who have commanded us that you shall not come to your house empty-handed, Father. And right now, we are giving part of what you have blessed us with, Father, into your house, Jehovah. Those who may not be having anything to give to your presence this morning, Father, we pray that you will bless them. They will have something to give even on the coming weeks, Jehovah. They will have a testimony because you will have opened doors for them. Bless each and every giver this morning, Father. Bless the work of their hand, Father. Even those who are doing businesses, Father, may you flourish their businesses, Father. This we pray, believing and trusting in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Let us be upstanding as we conclude this service. We have come to the end of our service. And okay. Leaders, you have been requested to remain behind for a few minutes so that we plan for the conference which is coming.
Viongozi tumeombwa tubaki kidogo tupangie kongamano.
So let us pray so that we finish this session. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. We honor you. Thank you, Father, for speaking to us in a special way. Thank you, Father, for giving us an opportunity to come to your presence and listen to what you have for us this day, Jehovah. As we finish the service, Father, as we embark on the week, Jehovah, may you bless us, Father, open doors for us. May you order our steps, Father, so that when we come back here again next week, Father, we shall have a testimony of what you have been doing into our lives. Those who are employed, Father, and those who are doing businesses, Father, may you honor them, see them under their steps, Father. May they find favor even at their places of work. May they find favor even at their businesses, Jehovah. We may have something to Testify about you the coming week in Jehovah. We thank you and honor you. This we are praying, believing and trusting in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. May God bless you. Have a wonderful week. As you continue with your fasting, remember at Karura Forest yesterday, we agreed that we need to pray for the things which normally happens at our homes, the things which continue repeating themselves. You find that all of you mumeenda mpaka class 4, nyote mumeashia shule class 4, all of you mumeolewa, mumerudi nyumbani. You find all of you akaunti yako haijawahi pita 100,000. Those are some of the things we need to pray against. Those are some of the things we agreed that we are going to pray for this coming week. Things which may have been done by our fathers, our parents, our great grandparents, our uncles, those who are called by our names. We need to pray against those things. Na ule Mungu ambaye huwa tunaomba usikie hayo maombi na anavunja hizo vitu ambazo ziliongewa juu yetu na those who came before us. Bwana asifiwe. So as we embark on the week, remember to commit things which normally happens. Reflect as you sleep tonight. Reflect on the things which have been hindering you into even being achieving what God has blessed, what God has intended you to achieve. Na Mungu atawabariki sana. Mbarikiwe.